Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utaamua kama tunarudi katika njia ya haki. Sasa ninafahamu baada ya miaka 5 ya vurugu Watanzania wamechoka.
Yaani mzee tunapigwa mbaya kabisa huko, tunapigwa. Tunapigwa gari kubwa za defender, tunapigwa.
Mheshimiwa aeleze tu, tuachane na uhuni.
Watu wamezoea kuingia, tunapigwa. Wewe tusibanane mlangoni hapo.
Hao, defender hao. Polisi
Wewe acheni askari hao. Acheni! Acheni!
Tuwapige lo gari mawe. Tuwapige lo gari mawe.
Mara baada ya muda mfupi, hali ilipotulia, msafara wa kiongozi huyo ukaondoka katika eneo hilo.
Unajua kilichopo. Mheshimiwa aendelee na safari yake mbele, naomba ili tupambane na hao sisi.
Kamanda polisi mkoani Kilimanjaro ACP Emmanuel Lukula akizungumza kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo lililosababisha watu watatu kujeruhiwa.
Sasa akiwa mle ndani, wakaja vijana wengi sana, watu wakawa wengi wamezunguka ile ofisi, lakini wengi ni wa chama hicho chao, lakini na lengo kubwa ilikuwa wamuone tu. Sasa wakiwa hapo, wachache wao wakaanza kurusha mawe, matokeo yake yakawa yamewapata vijana watatu waliumia, ambao mimi nawafahamu na nimewaambiwa wanatibiwa sasa hizo hospitali ya Hai. Lakini jeshi la polisi wakafika pale wakaokoa hiyo hali, vijana wengine wakakimbia, lakini ndio hao wakakamatwa wawili ambao wako lock pale wanaendelea kuhojiwa.
Nikiripoti kutoka